Welcome to my channel. Mimi ni Binti Juma. Natumai kuwa hujambo popote pale ulipo. Kwanza mbele ya yote natanguliza shukrani zangu kwenu, ndugu zangu, rafiki zangu, dada zangu ambao mmeichagua channel yangu na kunisupport na kujiunga na mimi. Nasema asante kwa Kiswahili, merci kwa Kifaransa, thank you kwa Kiingereza, murakoze kwa Kirundi, thank you well kwa Kiholanzi. Leo nilikuwa nataka tuzungumzie mada imepata comment nyingi, inaendana na video yangu. Nilikuwa nazungumzia mambo ya chumbani. Swali nililoulizwa na kina mama wengi, lakini hivi kweli kwa nini kilio cha wanawake wengi kwenye ndoa iwe kutokuridhika? Hilo swali ni swali haliwezi kuepukika ikiwa tunazungumzia habari za ndoa, ikiwa tunazungumzia habari za kusugua ndoa zetu zirudi kuwa mpya. When mke haridhiki kitandani, ni vigumu kuisugua hiyo ndoa ikatakata. Ni vigumu kuisafisha hiyo ndoa ikang'ara. Sasa kumbe hizo mada zitie aibu. Hizo mada zionekane ni mada hazipaswi kuzungumzwa. Tukitaka tusitake, lazima tutazizungumzia. Kaka mmoja aliniambia mada kama vile hizo zamani zilikuwa zinazungumziwa chini ya uvungu, kwa nini muzitoe hadharani? Jibu langu liko very simple. Tatizo likiwa linazungumziwa chini ya uvungu, alafu suluhu isipatikane, one day inalazimika liongelewe kwa sauti refu, huenda kukapatikana solution ya hayo matatizo. Siwezi nikawaficha ndugu zangu, rafiki zangu, matatizo yanayoambatana na kutokuridhika kwa mwanamke ni makubwa, ni maafa makubwa yanayoikumba society yetu. When mwanamke haridhiki, matatizo ni mengi sana sana. Acha hiyo, mwili wake unaweza ukamshughulisha ukamtoa nje ya ndoa, ndoa ikavunjika, ndoa ikasambaratika, akaambulia kutangatanga mitaani upya, na watoto wakabaki kwa baba au wakaondoka naye huyo mama. Ni madhara makubwa. Sasa kulikoni watu wasifike huko? Tunalazimika tuongelee ile swali. Tukipenda tusipende, tunalazimika tuliongelee kwa sababu ya kujaribu kuokoa jahazi. Maana jahazi la ndoa linapozama hakusalimiki mtu, awe huyo mume, awe mke na watoto na familia. Munaathirika mkipenda msipende. Sasa nisiwachoshe, twende directly kwa nini inakuwa hivyo. Sababu inaweza kutokea kwa mume na sababu inaweza ikatokea kwa mke. Leo nataka nizungumzie kidogo sababu inaweza ikatokea kwa mke ikafanya asipate kuenjoy ndoa yake, asipate kuridhika kitandani. Wanavyuoni waliosoma namna ubongo wa mwanamke na mwanaume unavyofanya kazi waligundua kwamba Mwanamke ubongo wake unamruhusu yeye kufanya vitu viwili, vitatu, hata vinne at the same time. Unamkuta mwanamke anaosha vyombo, anapika, anaangaliza watoto, na huyo muda huyo huyo anaongea na simu. Chakula haiungui, vyombo vinaoshwa vinaisha, na anafanya usafi. Hivyo vitu anaviweza kuvifanya kwa muda mmoja. Alhamdulillah, ni neema miongoni mwa neema. Tofauti na ubongo wa mwanaume, ni mara kidogo sana unaweza ukamkuta mwanaume ati anafanya vitu viwili kwa muda mmoja. Mwanaume ana uwezo wa kufanya kitu mara nyingi, ubongo wake unamruhusu kufanya kitu kimoja kwa muda mmoja. Sasa when anakuwa anafanya kile kitu ni kimoja, akili yake, mwili wake anakuwa yuko concentrate kwa kile kitu. Si mara nyingi kumkuta mwanaume eti anaweza kufanya vitu viwili vitatu kwa pamoja. Mwanaume akiongea kwenye simu huko huko anapika, kimoja kitaenda njia isiyo. Kama si chakula itaungua, ni anayezungumza naye atampoteza kimazungumzo. Mwanaume akiwa anatizama football at the same time ati anatazama watoto, mke hayupo, wale watoto wanatizamwa na Mungu kwa ule muda. Yeye akili yake, mwili wake unatazama mpira. Watoto huko watakwanguana, atakuja kushtushwa na kelele. Hatuwezi kubadilisha hivyo vitu, ndivyo vilivyo, Mungu katuumba hivyo. Sasa kwa wanawake tulojaliwa hiyo neema ya kufanya vitu viwili vitatu kwa muda umoja, tunaishukuria. Tunasema hii neema kweli neema. Maana mwanamke na kazi zake na shughuli zake, alee watoto, amlee mume, atazame nyumba, ana mambo mengi ya kufanya, na Mwenyezi Mungu kampa ubongo unaendana na kazi zake za kawaida. Lakini hiyo hiyo neema inatuponza tukiwa kitandani na waume zetu. Mwanamke kwa sababu akili yake ndivyo inavyotumika, ubongo wake ndivyo unavyofanya kazi, hata ule muda wa kustarehe na mume wake, ubongo wake unaendelea kufanya hivyo. Wanawake wengi ni wachache sana wanaoweza kuzungumzia ubongo hivi, nina shughuli fulani, wewe na mwili kwenye kitu hiki. Lakini ni vitu vinawezekana, ni vitu vinawezekana kabisa mtu kuweza kuiambia akili yake na ubongo wake, hivi ni muda wa kula supu, yalosalia tutatazamana baadaye. Vinawezekana. Unamkuta mwanamke ule muda wa kuingia chumbani ajiachie, aenjoy, analeta interview chumbani. Unafikiri kama nimekusahau mchana vile ulivyonifanyia? Akishakuwa kwenye mood kama vile hiyo, mida ya kustarehe na mume wake, chansi za kurizika ni ndogo sana. Mwanamke unamkuta katikati ya mechi, mbu anaoruka barazani anamsikia, nzi anaoruka barazani anamsikia. Swi. Kwa nini amsikie nzi anaoruka barazani? Ni kwa sababu ubongo wake umeshazoea kuangalia vitu tofauti kwa muda mmoja. Sasa ile inamkosesha kuenjoy anachokifanya, masikio yake yanamtoa mpaka nje ya chumba.
Baby, kama nimesikia sauti ya mtu huko nje, huyo mtu huko nje anakuhusu nini? Huyo mtu huko nje mwache huko nje. Nyinyi si mko chumbani na mlango umefungwa? Au sasa hivyo vitu ni vidogo vidogo, lakini vinachangia kumfanya mwanamke asiwe yeye mzima mzima uwanjani wakati wa mchezo. Oh my God, nimesahau chungu cha safuri, chungu sijui cha mchuzi kwenye moto. Oh, tena na vile viatu vyangu nimeviacha mbele ya mlango. Oh, baby subiri kidogo. Hello. Woo. Hivyo vitu havina muda wake, sio huyo. Hicho chungu umekiacha kumoto mchuzi, kuacha uungue. Hizo kanda mbili umesahaulia mbele ya mlango. Acha atakayechukua achukue. Maana ule muda unaoshughulishwa na vitu kama vile hivyo, kinachopitikana hapa kinakupita. Sijui kama tunaelewana. Mchezo unaopitika hapa kwa huyo muda, supu inoliwa hapo, ladha yake inakupita. Huko unasikiliza sijui nasikia nyayo za mtu, sijui oh baby, taratibu nywele zangu zitafumuka. Sifumuke. Ala kusuka kafa. Utasukwa tena au? Sasa hayo mambo ni mambo tunayaona ni madogo madogo, lakini yanachangia kumkosesha mtu kuwepo uwanjani kiakili, kimwili, yeye yote akawa hapo akaenjoy. Sasa ni vitu vinawezekana mtu kuizungumzia akili yake. Bwana, tafadhali, huyu muda ni muda wa kula supu, mengine tutajadiliana baadaye. Hivyo ukipata mwaliko, akili yako inajua huyu muda ni wa kitu maalum. Hapo unafika uwanjani mwenyewe na mudi nzuri, mwili wako uko hapo, akili zako ziko hapo, unaenjoy, unafaidi kwa sababu upo. Habari ndio kama vile hiyo, wapenzi, tujitahidi, tujitahidi ili tuweze kuokoa jahazi. Kesho kesho kutwa mke wa fulani kafumwa, kesho kesho kutwa sijui huyu mume yuko hivi, sifaidi hapa, acha nihamie huku, untangatanga. Kumbe starehe na manjumati yote hapo nyumbani yalikuwepo kwa mumeo, lakini wewe mwenyewe ndio ulikuwa unajidhulumu bila kujua. Leo acha niishie hapa. Kwa mada nyingine tena, na waahidini hii mada tunaenda nayo mpaka kitaeleweka. Hii mada tunaenda nayo mpaka kitaeleweka. Maana hizo ndoa haziwezi kutakata wala haziwezi kusugulika kama haya mambo hayajaeleweka, hayajachambuka, haya. Acha niishie hapo. Yaani maisara ananikoneka. Haya mama, ujumbe umefika, acha niishie hapa. Kesho tena au kesho kutwa kwa mada nyingine tena. Bye bye.